Toka saa 2 asubuhi nyumbani kama siku za weekend, kurudi hapo ni saa 12, hata kula mnasahau. Unajua watoto wa namna hiyo. Mimi school, yani mimi nilikuwa napenda kurukaruka sarakasi, michezo michezo. Kwa hiyo kunikuta na shati imechanika au suruali imetoboka ni kitu cha kawaida kwangu. Kwa sababu mimi muda wote nitaruka sarakasi, muda wote tutapigana, muda wote tutacheza mpira. Kwa maisha yangu yalikuwa mvutano. Yaani kunikuta nipo msafi, sijui nguo iko sawa. Kwa mimi kwenye ile muda wa kukaguana pale kwenye gwaride. Ndo wale una soksi mguu mmoja. Au soksi zako soksi moja umekata mara mbili, kwa hiyo unaivalia juu juu. Ukiambiwa uvue kiatu kizima ni kipengele. Au kama umevaa sweta na una shati mgongoni limechanika sweta. Yaani hivyo ndio maisha yetu, unajua maisha yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo ulivaa uhusika kabisa.
Yeah, sure.
Ila unajutia, unasema kwa nini zamani nilikuwa vile utotoni au hiyo?
No, sijutii maisha niliyopitia utotoni. Ndio ni shape mpaka nimefika hapa. Inawezekana kwa mimi ningepita mabasi ya njano, maybe nisingekuwa ISARITO ambayo nipo. Yaani ile life ambayo nimelipitia hilo la kurukaruka, kupigana, ndio ambayo leo hili linanibeba. Mimi inanipa urahisi leo kama aina ya kazi ambazo nazifanya, action kufanya nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho leo hiyo wanaona mimi watu napigana labda kwenye movie au naruka sarakasi au napenda sana mazoezi. Wanahisi labda na mtu nafanya show off au nini, lakini mimi ni kitu ambacho toka kitambo nimekuwa nacho, nimeishi humu. Kwa sijutia yale maisha niliyoyapitia.
Unahisi kwa nini watu hawapendi kuweka mahusiano yao wazi? Yaani inapofika swala la mahusiano, hata kama tunaona lakini ukiulizwa bado anakataa. Unahisi kwa nini?
Ni machaguo. Kila mmoja mtu ana chaguo lake.
Wewe umechagua nini?
Kivipi sasa?
Kwenye mahusiano kuweka wazi ama kuficha?
Mimi niko sawa yote tu. Mimi nikiwa na
Chagua kimoja. Umechagua nini wewe?
Mimi nikupenda, kwa nini tujifiche? Lakini sio lazima nijielezee. Yaani nikikupenda sio lazima nifiche kwa watu, lakini sio pia nijielezee kwa watu kwamba nakupenda. Yaani kama mimi na wewe tunapendana inatosha, yani sisi tutaishi hivyo hivyo, lakini sio ndo nijielezee kwa watu nakupenda au nakufanya nini. Kwa siwezi kukuficha ila siwezi kujielezea. Kwa sababu mimi na wewe tunajua.
Unaweza kuwa na mwanamke mmoja tu bila kuwa na wanawake wengine pembeni? Yaani mimi mwanamke wangu huyu ni huyu tu bila kuwa na chepuko.
Of course. Yeah. Nafikiri hapa mimi naweza nikawa mfano wa wanaume Tanzania, mtu ambaye anaweza kawa na mwanamke mmoja tu bila kuchepuka.
Wewe?
Mimi.
Kabisa?
Of course, kwa nini sina kudanganya?
No, sisi kama unadanganya, nimesema tu.
Mimi nina uwezo wa kuwa na mwanamke mmoja.
Kwamba Yaani una uwezo lakini sasa hivi hujaufanya huo uwezo.
So umeniuliza kama nikiwa kwenye mahusiano? Nikiwa kwenye mahusiano nina uwezo wa kuwa na mwanamke mmoja tu huyo huyo nikampenda. Lakini asipoleta mambo ya kijinga. Yani akinipenda tukaheshimiana, tukaelewana. Wewe sasa why ni kuchiti? Yaani kama vitu vyote tunafanya, unanielewa ni yani life
Lakini wanaume wanasema hamriziki.
Wanalizika. Wanaume wanalizika, wewe nani?
Wewe unarizika?
Mimi nalizika for sure, ndio maana nakwambia kwa nini kuchiti kama nalizika? Kama ni kuhitaji fresh. Sasa hizo nguvu unajua sisi tunatoa.
Hela au mnatoa?
Huko si tunaongelea kuchiti, si unatoa mwanamke ana deliver. Anayetoa anachoka. Mtu ukiona anachepuka atolewi. Au hujanielewa? Wewe mmeo anavyoamka labda asubuhi.
Sijaolewa sasa hivi.
Hujaolewa. Waliooa. Wanasemaga ile asubuhi au unanielewa. Sasa wewe mwenzio labda mfano amka asubuhi umemnyima, aenda huko anakutana na watu na kwa nini asikuchiti?
Okay.
Lakini asubuhi umemchuja nini akili yake kwanza, unanielewa? Hamna watu hawaelewi, hamna mwanaume anayechepuka.
Ila
Mwanaume ukimshika vizuri, mwanaume achepuki. Yaani mwanaume ukimshika vizuri achepuki.
Sasa nikukushika wapi ISARITO? Maana mimi mkono wangu hapa, yani hata ningekushika.
Ushajielezea uelewe.
I know, yani nikikushika wapi? Yani niambie jamani.
Wenzangu wamenielewa, yani wewe huwezi kunielewa, lakini wanaume wenzangu wanaonisikiliza kwamba mwanaume ukimshika vizuri.
Nikikushika wapi sasa? Kwenye ndevu, kwenye mkono? Yani wapi?
Wewe achana na wewe kuelewa. Wewe utatumia nguvu nyingi hapa kunielewa kwa sababu wewe sio wewe. Wanaume wenzangu wananielewa. Mwanaume ukimshika vizuri hawezi kuchepuka.
Kwa hiyo umeshikwa vizuri.
Asa mimi nimeachwa, mimi siko kwenye mahusiano. Unanielewa? Nasemea si tunaongelea wewe, si umeniambia.
Kwa nini sasa umeachwa?
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
Lakini sababu sio kuchepuka ulioachwa.
Sio kuchepuka.
Hauongi.
Sababu sio hiyo pia.
Au msaidii kazi za ndani? Unapiga?
Sasa mimi na nilivyo hivi ni kupiga sina kwa kipengele ndugu yangu.
Una wivu kupitiliza?
Ah, mimi wivu sina kupitiliza.
Sasa kwani umeacha?
Achana naye ni kuhusu kazi yangu. Singwambia kila siku kazi yangu ni kipengele, kazi zetu ni kipengele. Kwamba nilikuwa naye mahusiano, hatukuelewana na nilichokifanya basi.
Sasa hivi mna muda gani tangu mwachane?
Muda naenda mwaka sasa hivi.
Ndio mmeachana. Na akili yangu nataka kusema Mulki lakini sitaki kutaja. Sijui kwa nini yani.
Sasa kwa nini unamfikiria yeye?
Yaani sijui, yani kila nikikuona namuona yeye, yani afu sitaki kutaja sasa. Na ndio nimetaja.
Hatari sana. Na mimi Mulki mwanangu. Mulki mwana na mtu wake ambaye anapenda. Mbona kila siku yeye mwenyewe mbona anajielezea kwa nini? Mbona kila siku anajielezea? Sisi mimi na Mulki hatuna mahusiano. Ni mimi sina mahusiano na Mulki. Mulki mimi ni mwanangu, tunapiga kazi, mfanya kazi mwenzangu. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya kwa sababu kutokana na kazi tunavyoingiliana unaelewa.
Ile changamoto ambayo aliipata katikati ulikuwa mstari wa kwanza kumfariji fariji.
Sasa changamoto kama hiyo unamfariji vipi jembe kama lile? Wewe kwamba unahisi watu walimtikisa yani kwamba alivurugwa mpaka mimi nimpigie simu, wewe mwanangu, wewe tulia. Sisi tunaelewa, wasanii tunaelewa, ni vitu kama hivyo sisi kuvipitia ni vitu vya kawaida. Sasa kusema eti vikuweke kichwani, uviweke, vikuendeshe, ushindwe kufanya mambo yako mengine unakuwa ni ujinga. Kama sio wewe hujafanya ya nini sasa? Why you prove? Unajua ukitumia akili nyingi kuprove kitu maanake kuna sehemu kimekugusa. Lakini kama kitu hakihusiani na wewe hujakifanya, huwezi kutumia nguvu kuprove. Yeah, sure.
La mwisho kabisa, kitu gani ambacho unajua kila mtu kuna kile kitu ambacho akijiangalia hivi anaona hapa Mungu amenipendelea. Unaelewa eh? Kitu gani kwenye mwili wako ambacho yani unakipenda sana yani? Yani unakubali kwamba hapa mimi mia mia.
Mimi labda shoda. Shoda. Na nazipenda kwa sababu yani napenda. Unajua mtu shoda, hata wewe mwanamke ukifanya mazoezi ya shoda yanakupa confidence kutembea, uko straight nini, hauonekani weak, yani haujikunji, yani ui au mnyonge. Unakuwa sio Wanyakyusa wanasema sio mtu wa mbelile mbelile, yani mtu kama unaombaomba muda wote wa kuombaomba. Kwa shoda, hata wanangu wa mazoezi ambao wanapenda penda mazoezi wasigonge sana shoda, yani shoda inakupa ile posture nzuri. Shoda ndo kila kitu. Yeah.
La mwisho kwa mashabiki zako?
Mimi nawapenda sana, lakini nipo hapa kuwakumbusha na kuwaomba kutupigia kura. Kwa sababu movie yetu ya Maisani imeweza kupita kwenye tuzo za TAFA na vipengele vinavyopigiwa kura ni viwili tu, Best Actor Audience Choice pale ukiingia Isarito Mwakalindile, na Best Actress Audience Choice ni Mulki Salum kupitia movie ya Maisani. Jinsi ya kutupigia kura, ingia kwenye peji zetu au peji ya TAFA, kwenye bio pale utaona link. Kwenye ile link ukibonyeza itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye uwanja wa kupiga kura. Ukifika kwenye uwanja wa kupiga kura utaandika namba yako ya simu, utatumiwa SMS kwa message za kawaida, utachukua zile namba utaziingiza, unakuwa umeingia rasmi kwenye uwanja wa kupiga kura. Kwa pale utachagua majina yetu.